Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu tena kwenye makala hizi, natumai ubuheri wa afya. Jana kuna hashtag ambayo ilikuwa natembea kwenye mitandao ya X, kitambo alikuwa anaita Twitter, na ni hashtag ambayo ilikuwa nasema kuwa FreeAoko. Sasa Aoko ni mwanadada ambaye tunaweza sema kuwa ni outspoken, mwanadada ambaye huwa anaongea kile ambacho anahisi ya kuwa kinamkwaza. Sasa kwenye mitandao ya kijamii ya X amekuwa akiandika vitu vingi, na inaonekana kuwa kile ambacho amekuwa akiandika akiendani na matarajio ya wengi ambao wamejihisi ya kuwa anawakwaza. Mwanadada huyu alitiwa mbaroni na maafisa wa polisi na kupelekwa kwenye kituo cha polisi cha Muthaiga ndani ya gatuzi la Nairobi, na hadi sasa bado hawajasema kile ambacho kiliwapelekea kumtia mbaroni mwanadada huyu. Na mbunge Babu Owino ambaye mara nyingi huwa anamsifia mwanadada huyu, na Babu Owino ameandika post kwenye mitandao ya X na kusema hivi: I went to see Aoko Otieno underscore Maverick today at DCI Kenya headquarters. The charge on her is vexatious, frivolous, fickle and limping. The DCI is on a fishing expedition. Free Aoko. She's being held at Muthaiga police station and they have refused to admit her on bail, which is her constitutional right. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii post ambayo imewekwa na mbunge Babu Owino. Kuna huyu ambaye anaitwa Jim Njue ambaye anasema kuwa they should have left her to go on with her ranting. Arresting her will only get her more attention. Now more and more people will be exposed to her conspiracy theories, especially about Ruto and his family. A lot will believe this is not good for the regime at all. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Sultan amesema kuwa umesema the charges are vexatious, frivolous, fickle and demagogious and catapolas. DCI won't make us cowards. Free Aoko bana. Alafu Godfrey Odongo akasema kuwa freedom for speech in my motherland is a crime. Collins Ayub amesema seems what she was saying has some truth. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama I am Future Fan amesema what is going on in Kenya, surely all this nonsense we are facing once. Babu Owino, you are president, we will overcome. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Bruce de Oniara ambaye anasema regime fighting against a woman. Sasa tunarudi kwa post ambayo imewekwa na mtu ambaye ana control account ya Aoko dakika 35 zilizopita akaandika hivi kwa akaunti ya Aoko akasema, yesterday the DCI stormed Aoko's home with more than 3 Subaru vehicles in a blatant show of force. They ransacked her house, seized her electronics, phones, laptop without justification. She is still detained without a valid reason. Absolute abuse of power. #FreeAoko. Kwa hiyo hii ni post ambayo imewekwa dakika 35 zilizopita na imesha attract attention ya wengi. Kuna watu 310 ambao wameretweet na kuna reactions hapa kibao ambapo nataka kuzisoma. Kuna huyu ambaye anaitwa Kelvin Kipto amesema but Ruto promised that abduction will never happen under his watch. Mwingine anasema this is absurd, they should come out clear and tell us the reason why she was abducted. When will this impunity end? Huyu anaitwa I am Future Fan. Alafu mwingine anaitwa Guagif amesema hivi, but let's be honest, she knew what would befall her after those tweets. We pray she gets justice. Mwingine anaitwa Alex amesema so who is tweeting? Ameuliza swali kwa maana hii ni Twitter ambayo imewekwa kwenye akaunti ya Aoko, na ikumbukwe ya kuwa mwanadada huyu bado yuko korokoroni maeneo ya Muthaiga ndani ya gatuzi la Nairobi. Mwingine anajulikana kama Darkman Chaka Black amesema mimi ni chombo kidogo, matokeo yake makubwa. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama nocontext.co.ke amesema well, she can sue them for storming without warrant of arrest and seizing her things. They operate like cartoons without following the law. Alafu kuna mwingine pia anaitwa Save Tevo amesema sasa kusema First Lady ali Huyo na ameandika maneno ambayo siwezi yasoma hapo. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Dennis Maosa amesema okay, they didn't have a search warrant.
That's unlawful. Kwa hiyo inamaanisha kuwa ili polisi afike kwako na aanze kupekua nyumbani kwako ni lazima awe na kibali kutoka mahakamani. Mwingine anaitwa Elias Kabera amesema free Aoko, free Aoko, free Aoko, free Aoko. Yvonne akasema so unfair. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Kwame amesema can't wait atoke, zile story ataleta zitakuwa moto. Alafu Chris Sena akasema at your weakest moment you shall be tried, don't give up. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comment ambazo zinatolewa baada ya mwanadada ambaye anajulikana kama Aoko kutiwa mbaroni na maafisa wa DCI. Ikumbukwe ya kuwa huyu mwanadada huwa ana uoga, huwa ana tweet chochote ambacho anajihisi ya kuwa kinamkwaza, na mara nyingi kuna wengi ambao wameshawajihisi ya kuwa huwa anazingua na amesha cross paths na wengi, na vile vile kuna wengine pia hawajawahi react na amewahi toa matamshi ama amewahi tweet vitu ambavyo vinawakwaza ama kuwakomoa watu kama hao. Kwa hiyo tunajaribu kudadavua mengi tupate kujua kilichopelekea mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Maverick Aoko kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi kitengo cha DCI na kupelekwa kwenye kituo cha polisi cha Muthaiga ndani ya gatuzi la Nairobi, ambapo hadi wakati huu yuko ndani, yani yuko korokoroni, na ametembelewa na mbunge Babu Owino ambaye anasema kuwa mwanadada huyo bado yuko ngangari zaidi, na anasema pia kile ambacho maafisa wa polisi wanafanya inaweza linganishwa na kile ambacho tunachokiita fishing expedition. Yani fishing expedition ni ile hali ya kwenda kuvua samaki, na unajua mtu huwa akienda kuvua samaki ajui atakutana na nini ama atapata nini. Kwa hiyo ni habari ambazo bado zina trendi kwenye mitandao ya kijamii, Free Aoko. Sasa hiyo ndio hashtag ambayo inatumiwa na wengi ambao wanamfuatilia mwanadada huyu kwa ukaribu zaidi, na kwenye akaunti yake kuna meseji ambayo alikuwa ameweka siku ya leo dakika 35 zilizopita siku ya leo. Amesema kuwa yesterday the DCI stormed Aoko's home with more than 3 Subaru vehicles in a blatant show of force. They ransacked her house, seized her electronics, phones, laptop without justification. She is still detained without a valid reason. Absolute abuse of power. Free Aoko. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kuwa hii ni akaunti ya Aoko, lakini kuna mtu ambaye yuko na logins za mwanadada huyo ambaye ana tweet kwa niaba yake, na wakati fulani pia akatweet akaandika Free Aoko, ni masaa mawili zilizopita. Kwa hiyo ni habari ambazo kama kawaida tunazifuatilia kwa karibu na tunajaribu kudadavua mengi, ni angalau tupate kujua hali halisi ya mwanadada huyu ambaye mara nyingi huwa ni outspoken, yani ni mwanadada ambaye huwa hajikwazi na anasema chochote ambacho anajihisi ya kuwa kinamkwaza. Usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube kwenye mitandao ya YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mengine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Muhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.